Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tumepata tena bahati ya kuja kuongea na Ustazi Mwalimu Shafi. Kubwa ambalo tulionalo leo hasa ni kuhusiana na mabaya ambayo yamesemwa juu ya Uislamu na jamaa yangu mmoja anaitwa Paul kutoka pale Kenya. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa ni Muislamu kwa muda mrefu na amesomea dini ya Kiislamu. Baadaye ametoka pale amekuja katika Ukristo, na yeye alikiri kwamba alishuhudiwa na Ndacha na akaona vitu alivyofundishwa ni kweli, na kuna baadhi ya mambo ambayo ameona ni mabaya kwa upande wa Uislamu, ndio maana akahamia katika upande wa Kristo. Ustaz, habari ya leo?
Salama bwana, kwema.
Kwema, asalamu alaykum.
Habari za salamu, habari za siku bwana, mambo yanaendaje?
Nzuri sana, mambo poa.
Nilitoka kidogo lakini nimerudi, alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa safari ya kidawa nimerudi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo karibu sana, lete kile ambacho unahisi kina matatizo, kina mashaka, kinawatia watu mashaka, kilete tukifafanue kwenye dini.
Swala kubwa kwanza la kwanza ambalo nataka kujua ni kuhusiana nyinyi Waislamu, kwa kuwa mnasoma Biblia, mnamnena vipi Yesu Kristo? Kwa sababu yeye, sababu ya kwanza aliyotoa huyu jamaa ni kwamba tatizo kubwa ni kwamba Waislamu wanamnena vibaya Yesu Kristo. Labda nyinyi, wewe mwenyewe kwa mdomo wako mnamnena vipi Yesu Kristo, na hasa mnavyosoma Biblia na vile mnavyosoma katika Qur'an?
Unajua, kwanza Biblia inamtambua Paulo, eh? Huyo huyo Paulo wako inamtambua.
Ndio.
Yes, unajua mimi mtu wa maandiko sisemage semage sana.
Sawa.
Ukisoma 24:5 inasema kwa maana tumemwona mtu huyu Paulo mkorofi huyu, tena mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote na duniani. Kwa hiyo kwanza Biblia yenyewe 24:5 inamtambua Paulo kwamba ni mkorofi, tena mwanzilishi wa fitna, tena kwa Wayahudi na duniani.
Ndio.
Kwa hiyo jina la Paulo lisikupe shida, huyo mtu anayesema Biblia inamtambua ni mkorofi tena mwanzilishi wa fitna.
Sawa.
Lakini kuhusiana na Yesu, si tunasema ndio Isa ibn Maryam. Nataka simulizi nikuambie jambo, Muislamu yoyote atakayethubutu kunyanyua mdomo wake na kumtukana Yesu hatokwenda katika uzima wa milele. Iko kwanza uelewe.
Okay.
Katika Uislamu, endapo atatokea Muislamu atamtukana Yesu ibnu Maryam au atamtukana Isa au Jesus au Jezi au Yehoshua, yeye na uzima wa milele ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Sura ya pili aya 285 Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, mtume ameamini yale yaliyoteremshwa kabla yake, walmuminuna kullu, na Waislamu wote wameamini mitume yake, sawa, vitabu vyake, malaika zake, tena hatutofautishi yoyote katika hao. Kwa hiyo moja katika imani ya Kiislamu ni kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu na Isa ama Yesu, si tunaamini ni mtume. Kwa hiyo atakayekuja mtu akamtukana Yesu amekosa kwenye uzima wa milele kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa Qur'an.
Okay.
Na huyu Yesu kwetu sisi ni mtume, hana cheo chengine chochote zaidi ya mtume. Ukisoma Qur'ani 3:45 Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Lakini ukisoma Mathayo 15:24 Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Achana na Israeli, tushike neno sikutumwa, maana yake amefanya nini? Ametumwa. Kwa hiyo sisi imani ya Kiislamu kwa Yesu ni kuamini katika Qur'ani katumwa na kuamini katika Biblia katumwa. Tuna kusoma Waibrania 3:1, andiko linasema enyi ndugu watakatifu, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Hii ni Biblia simulizi, Waibrania 3:1. Au nikufunulie usome?
Hapana, tuendelee kwanza.
Unaamini hivi ninavyosema, sio? Maana unaweza kusema Shafi umechomekea. Mimi napenda kusoma kile kitu ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo imani ya Kiislamu inasema ni mtume, na imani ya upande wa pili wao nao, lakini sijui wanasemaje, lakini kwa mujibu wa kitabu inatangaza kwamba Yesu ni mtume. Na ili upate uzima wa milele, Bwana Simulizi, kuna sharti moja la uzima wa milele, sharti moja ambalo Wakristo wengi wanalikataa, hawawezi kwenda katika uzima wa milele. Kwa nini? Yesu alimaliza katika Yohana 17:3. Watu wanatafuta uzima wa milele, wana shida uzima wa milele, wanahangaika huku, wanakwenda huku, wanarudi huku, wanatapatapa, lakini Yesu akamwambia msipate tabu kutaka uzima wa milele, akauweka. Uzima wa milele ndio huu, Kama simulizi tunatafuta uzima, Yesu anataja uzima wa milele, anasema ndio huu, manake unafuata wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay.
Ili upate uzima wa milele kwa mujibu wa Bible simulizi, ili upate uzima wa milele sharti utambue maneno ya Yesu, anasema wakujue. Neno kujua manake wakutambue, wakuelewe. Sijui umeelewa? Mungu wa pekee, unaposema pekee manake hakuna mwingine. Tena wa kweli, ukizungumza neno wa kweli manake wapo waungu wa Sio hivyo mwanasimulizi?
Uongo.
Angesema tu wakutambue wewe Mungu basi, lakini anasema wa kweli, wa kweli manake wapo wa uongo, lakini wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Sio hilo tu, na Yesu Kristo uliye mtuma. Ili upate uzima wa milele sharti ujue kwamba Yesu kafanya nini?
Katumwa.
Asante sana. Hili ndio sharti la uzima wa milele, lakini watu hawalitambui hili. Mtu anakwenda we tupe tu sharti la Yesu ili tupate uzima wa milele lipi? Ndio 17:3 Yohana. Simulizie, Yesu anakuambia wewe una shida na uzima wa milele, unakwenda kanisani, unakwenda labda msikitini, labda unakwenda wapi katika nyumba zako za ibada unazozijua, lakini Yesu anasema nenda kote utakapokwenda, lakini sharti ujue wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukikubali kuna Mungu na ukikubali Yesu katumwa na Mungu tu, wewe unaingia kwenye uzima wa milele.
Milele.
Ndio maana si katika Uislamu tunasema tunakubali Yesu ni mtume wa Mungu. Lengo letu haya maneno ya Yesu tushikamane nayo tupate uzima wa milele. Umeridhika au bado ni kweli?
Ngoja, katika hayo wewe waeleza, maana unasema tumjue Yesu, lakini anasema katika, alitoa hii aya katika Qurani 112 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, akawa anazungumzia kwamba hapa Qurani inamdinauzi Kristo, yani inamkataa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Hapa
Shida ipo hivi, watu hawajui uwana maana yake nini.
kwanza hii 112 inazungumzia nini?
Mungu aliposema kul, sema huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mungu mwenye kukusudiwa kwa ibada kwa viumbe vyake. Lam yalid, Mungu hakuzaa, wala yulad, wala Mungu hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Mungu hafanani na kitu chochote. Ndio hiyo aya inasema. Unajua pointi yake ni?
Yeye alivyonipa pointi yake kwamba hapo maana yake mnafanya hivyo kwa ajili ya kumkataa Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu.
Umeona shida sasa iliyoko hiyo, uelewa mbaya. Yaani yeye pointi yake hapa, Mungu hakuzaa, na yeye anasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, manake Mungu katakuwa kafanyaje?
Sasa ndio.
Kazaa. Umeelewa?
Na akasema maana ya neno kuzaa maana yake kutoka ndani ya, maana yake Yesu Kristo katoka ndani ya Baba.
Sio, umeelewa?
Na sisi tusitafsiri vile tunavyojua kuhusiana na kuzaa kwamba vile mwanamke anazaa. Hapana, akasema kuzaa ni kutoka ndani ya,
Kwa hiyo kila anayetoka ndani ya anakuwa mwana amezaliwa, si ndio hivyo?
amezaliwa. Amezaliwa. Ndio.
Anakuwa amefanyaje?
Amezaliwa.
Naomba nikusomee kitu, alafu baada ya kusoma hiki kitu kitatupa mwelekeo mzuri wa kwenda huko tunapopataka. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza. Hem, naomba tusomee.
Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Asante sana. Unaelewa nini kwa hiyo?
Kwamba Mungu alitupa upendo akatufanya na sisi tuitwe wana wa Mungu.
Kwa hiyo sio Yesu pekee.
Ndio.
Shida nini sasa?
Shida ni hapo kwenye hilo neno kwamba Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, kwamba sisi tunaona hapo yani
Kuzaa maana yake ni kile kitendo cha kukusudia Mungu, kama vile mwanamke anavyozaa. Sasa hawezi kuzaa, sharti azalishwe, maanake mwanamume atatoa vitu vitakwenda kwa mwanamke, mwanamke ndiyo atazaa baada ya vile vitu kuingia, si ndio hivyo? Mungu analikataa ili tukio, ile haliwezi kufanyika kwa Mungu, si umeelewa? Nataka simulizi unielewe vizuri kwenye tafsiri. Ili tukio Mungu analikataa. Mnaposema Yesu kazaliwa na Mungu, sio uzaaji huo mnaokusudia nyie.
Tunaposema Yesu mwana wa Mungu, ndio maana nikakupa kwanza andiko. Hata mimi na wewe simulizi ni pendo ambalo Baba kaitwa tuitwe wana wa, na maana ndivyo na sisi wana wa Mungu.
Mungu tulivyo.
Wana wa Mungu wetu ukoje sasa? Twende hapo sasa.
Ndio.
Yakobo 1:17. Tusome Yakobo 1:17. Asimulizi hapo utakula maandiko mpaka utaelewa, wala usijali. Twende anza 17.
17. Yakobo. Kila kutoka kuliko kwema, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndio. Endelea.
Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu huyo, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Sawa. Sawa. Asante sana.
Okay.
Umeelewa? Ile neno nilikufafanulia siku ile, simulizi kuwa ukawa, ndio kuzaa kwake Mungu kwa mujibu wa Kiswahili cha Biblia. Sio Mungu azalishe kupitia mwanamke. Kwa hiyo Mungu alituzaa sisi kwa neno lile la uumbaji. Unakumbuka lakini nilivyokusimulia, nilivyofundisha siku ile?
Ndio.
Hili neno hili anaambiwa simulizi sasa kuwa mtu, simulizi unakuwa. Sijui umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba eti Mungu alimzaa Yesu peke yake kwa Mariamu. Kama ni wana wa Mungu wa neno, nimekutolea kwenye Biblia, hata mimi na wewe ni wana wa Mungu, kwa sababu sisi Mungu alituzaa kwa neno la kweli, na uwana wa Mungu huu sasa ni wa mapenzi, wa kulea. Umeelewa? Kwa mfano, kuna wana Simba wamezaliwa na Simba, kuna wana Yanga wamezaliwa na Yanga, kuna wana CCM wamezaliwa na CCM.
Ndio. Hapana. Hapana. Hapana.
Sasa wapi hujaelewa?
Okay.
Asema tuseme wapi hujaelewa kabla sijasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo huu ni wana wa mapenzi, wa malezi, wa kulea. Sasa wanachokosea hao Wakristo kule kuitikadi Yesu mwana wa Mungu peke yake. Wakati mimi nimekupa andiko waraka wa kwanza 3:1, mimi na wewe ni pendo ambalo Mungu katupa tuitwe wana wa maana ndivyo Sasa shida ni Mungu anapinga ule uwana watu wanaosema kwamba Yesu kamzaa mwenyewe.
Mungu, tulivyo.
Mungu ule ndio unaopingwa, sio wa neno wala sio wa mapenzi.
Tunachozungumzia katika Biblia imeandikwa kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu.
Ndio shida nyingine. Kwa nini awe wa pekee? Wakati Yeremia 31:9, ngoja nikufundishe kitu. Mimi napenda nikufundishe kitu ukielewe. Wakati unakisoma utambue kwamba unakisoma nini. Yeremia Kutoka, ngoja tusome Kutoka 4:22. Kitabu cha Kutoka 4:22. Kuna kitu utajifunza, alafu utaangalia Biblia. Naomba usome.
Kutoka 4:22.
Ndio.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Unajifunza nini?
Na Israeli naye ni mzaliwa wa kwanza kwake.
Sasa Yesu wangapi?
Okay.
Haya mambo yana matatizo sana simulizi haya. Lazima ukae chini utafakari kabisa huku kichwa yani kifanye kazi yani. Hii Biblia simulizi nitakuja kusimulia, kuna siku mikono imekuwa mingi humu ndani. Mingi sana nitakuja kukupa. Na ndio maana kuna vitu ukivisema katika Biblia huwezi kufafanua wala kupata jawabu. Huku mwana wa pekee na huyu naye. Sijui umeelewa? Na huyu kwa hiyo wana wa Mungu ni wa mapenzi. Hata ukiwa wa pekee inawezekana ndo anampenda zaidi, lakini huyu tena soma hiyo naye.
Ndio.
Yesu si mwana pekee wa Mungu?
Ndio.
Ngoja nikupe ya mwisho, tuendelee na mada. Tusome Yeremia 31 mstari wa 9. Yeremia 31 mstari wa 9, tutapata jawabu zuri sana ile neno kupenda. Yeremia, Methali, Yeremia hii 31 mstari wa 9. Twende 31:9. 9.
Yeremia 31 mstari wa 9 unasema, watakuja kwa kulia, Na kwa maombi nitawaongoza.
Sawa. Ndio.
Nitawaendesha penye mito ya maji, Katika njia iliyonyooka.
Ndio. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndio.
Maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Umeona? Unaelewa? Umeona maneno? Mimi natoa kichwani, natoa Biblia.
Biblia.
Sasa mimi sitoagi kichwani simulizi. Hata ukiniuliza andazi mimi nitakupa Biblia. Yaani kile utachoniuliza mimi nitatoa huko. Na sipendelei kuona natoa vitu mahala pengine zaidi ya Biblia na Qur'an.